Kwa sababu ya kitu kifupi. Okay, guys, nimekuja hapa, ninaenda live hapa kwa sababu ya kitu kifupi sana, kwa sababu ya taarifa ambayo nimeposti nyuma hapo, taarifa ya kifo cha mshikaji wetu Cpwaa, mshikaji ambaye tumemfahamu kwa ngoma kibao kwenye Bongo Flava. Cpwaa, nimepata taarifa leo, kama unavyoona ni asubuhi, niko Mbeya hapa. Nimeamka nikakuta ujumbe kwamba nimtafute mtu fulani, na huyo jamaa ni ndugu wa karibu kabisa na Cpwaa. So nataka nijiunge naye hapa atupe taarifa nini kinaendelea, kwa sababu so far ndo tumepata ghafla taarifa hiyo asubuhi hii. Kwa hiyo acha nijiunge hapa na Die Hard Murad aweze kutupa hii taarifa zaidi kuhusiana na yeye ni nani na wana undugu gani na Cpwaa. Okay. Die Hard ya hii taarifa one time niko Mbeya hapa, lakini ni taarifa za kusikitisha kiukweli. Okay. Okay. Die Hard, mambo vipi brother?
Poa poa, mambo vipi?
E bana, poa. Kwanza poleni sana na msiba kaka.
Shukran, shukran sana, shukran.
Okay.
Shapoa.
Kwa haraka haraka watu wanataka kujua we una undugu gani, we na Cpwaa mpoje?
Mimi ni mdogo wake, baba zetu ni ndugu.
Ah, okay.
Yeah.
Niambie kilichotokea brother, poleni.
Amefariki saa 7 usiku, saa 8, kwa sababu ndo muda ambao tulipigiwa simu ya kuamkia leo, ndo time ambayo ilipigwa simu kutoka hospitali ya Muhimbili.
Kuamkia leo.
Alikuwa amelazwa Muhimbili pale ICU tangu Jumatano.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Pneumonia.
Okay.
Pneumonia ndo ilikuwa inamsumbua.
I say, okay. Kwa hiyo issue za taratibu zikoje mpaka sasa hivi, taarifa mlizonazo mpaka sasa hivi? Sitaki kuhoji sana, nataka nikuache brother muendelee na issue za msiba.
Sawa sawa. Utaratibu ni tumekaa kama familia na tumepanga kupumzisha mwili wa marehemu saa 10 jioni leo.
Okay. Ni mtu maarufu kidogo, imekuja ni taarifa za ghafla sana.
Yeah.
Ni taratibu kwa sababu ya taratibu za kidini au kwa nini? Naona kama mmeiwaisha.
Yeah, tumeiwaisha kutokana na taratibu za kidini. Na bahati nzuri pia mzee wake yupo na ndo na mwenye sei ya mwisho aliotoa go ahead kwamba tuzike tu leo, na kama ikitokezea kama kutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote basi tutatoa taarifa pia, lakini mpaka sasa hali ilivyo ni leo saa 10 tunazika.
Ase, la mwisho kabisa ni kuache brother, najua mna machungu na ukaribu wenu. Amesumbuliwa kwa muda mrefu, ni kitu ambacho alikuwa anaumwa, kwa sababu mwanzo uliniambia issue ya kwamba alikuwa anatibu, sababu watu wanaweza kujifunza pia kwamba alikuwa anatibu tatizo ambalo alihisi ni hili, kumbe ni jingine.
Hapana, hajaumwa muda mrefu,
Kumbe ni okay.
mrefu ni kama wiki na nusu, wiki mbili tu peke yake hivyo. Yeah.
E bana, poleni sana, mimi niko Mbeya, lakini niseme tu kwamba
Yeah.
na feel unacho feel mwanangu, pole sana sio kuondokewa na brother.
Shukran sana, shukran sana sana sana, shukran.
Okay, sawa. Mtu anayetaka kuja sasa kwa ajili ya nini, wapi aje?
Msiba huko Magomeni Usalama, karibu na Kisuma Bar. Au ukifika Kisuma Bar unafika msibani, ukifika Mikumi Hospital pia unafika msibani pia. Ukiwa maeneo hayo tu utaona dalili zote za msiba. Msiba uko hapo, ni kwa mama yake mzazi hapo.
Ah, okay. Basi nikuache na niendelee kuwapa pole sana na unifikishie pole kwa ndugu jamaa na marafiki kaka.
Yeah. Zimefika. Shukran sana sana sana, shukran sana.
Poa poa brother. So huyo ni Murad Omar guys. Nimesema nisimfanyie interview ndefu sana. Nimeamka asubuhi hii niko hapa ndio nikapata hii taarifa yake na nimemtafuta na ndio hivyo kilichotokea ndio hicho guys. Cpwaa mshikaji wetu ambaye tunamfahamu kwenye Bongo Flava ni hatunaye tena na.